Nafasi na wakati wa kuweza kutuliza mpira. John Otieno Onyango, Sharif Musa Sirengo anapata Felix Oluoch Moya kwake Sharif Musa anageresha kwanza, Sharif bado, Sharif anaileta nje, imekatwa. Alikuwa tayari anajua mahali ambapo anataka pasi yake ifike, lakini Lennox Ogutu anapata wakati Brook Philip kuweza kutoa maelekezo. Mike Evans Kibwage, lakini mpigaji ni Enoch Morrison Black Star. Inaletwa ndani huku Ebenezer! Ebenezer Duko! Alichokifanya Mombasa ndicho ambacho anakifanya Dandora. Ujumbe utamtafsiri unavyouelewa. Kogalo Nyamnyam, mbuzi wa Krismasi, ameingia kichinjioni mwenyewe, amesalimu amri. Ebenezer Edukwao sherekea yake imempa kadi ya njano na iwe funzo sasa kwa Mike Evans Kibwage. Sasa mvua inaanza kushuhudiwa, utelezi utaongezeka, sio kwa wachezaji, hata kwa walinda lango kwenye mikono yao. Michael Ovella Ochieng ametumia kasi sasa. Ovella! Michael Ovella Ochieng anarudisha matumaini ya Nai Boys. Kasi yake sasa imelipa. Bano Mondi pale pale alipokuwa amesimama ndio amepigiwa mshale. Mshale ulikuwa kasi mno, hakupata time ya kureact. Nairobi United kika zaidi, alimpiku kasi Brighton Onyona kabla ageuke, alikuwa ameingia mbele ya mpira. Michael Ovella Ochieng pale pale alipokuwa amesimama anapigiwa mali Bano Mondi na anashindwa kuweza kuweka lango lake salama. Wengi wenda akasema ilikuwa ni angle ngumu kwake Michael Ovella, but not too hard for him. Wasn't hard for him. It has never been hard for him. Michael Ovella Ochieng anaweka sasa mizani kuwa sawa.
Ya ebana, kwa vipi mwanahabari 254TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni wakati ambapo tunaongea kuhusu mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya. Kubwa zaidi, kuna huu mchezo ambao uliratibiwa katika uwanja wa Dandora ndani ya gatuzi la Nairobi kati ya Gor Mahia na Nairobi United. This is a high risk match ambapo sijui sababu zipi ambazo zilipelekea wahusika wakuu kuratibu huu mchezo kuchezwa katika uwanja wa Dandora. Sasa huu ni mchezo ambao umeisha sare ya bao 1-1, Gor Mahia 1 na Nairobi United pia 1. Sasa kuna vurugu mechi ambao umeshuhudiwa katika huu uwanja ambapo kuna uharibifu ambao umefanyika pale ambapo mashabiki wa Gor Mahia kucharuka baada ya hiyo equalizer ambapo Nairobi United walipata equalizer kipindi cha pili. Sasa huu ni mchezo ambao umeisha ndio, na ni bao 1-1. Sasa tunaweza sema kuwa wametoka sare. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeshuhudiwa katika uwanja wa Dandora. Kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ikiwaonyesha mashabiki wa Gor Mahia wakiwashambulia watu ambao wanaaminika ni mashabiki wa Nairobi United, na vile vile mashabiki wa Nairobi United pia wameamua kulipiza kisasi kwa kuharibu basi Kudadavua mengi na angalau tupate kujua hali halisi, nani wa kulaumiwa, kwa maana huu ni mchezo ambao haungefaa uchezwe katika uwanja wa Dandora. This is a high risk match, ambapo ni mchezo ambao ungefaa uchezwe katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani au hata uwanja wa Nyayo, lakini wahusika waliamua kuupeleka katika uwanja wa Dandora ndani ya gatuzi la Nairobi. Yeah, this is a high risk match na kuna vitu vingi ambavyo wengi wanajaribu kujadiliana kwenye mtandao wa kijamii kuhusu matokeo ya Gor Mahia na vilevile Nairobi United. Sasa kuna zile hatua ambazo zitachukuliwa na shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF kuhakikisha kuwa wamewaadhibu wale ambao wamehusika na vurugu mechi na vilevile uharibifu katika uwanja wa Dandora Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi, pale ambapo Nairobi United waliamua kufanya kile ambacho tunachokiita ni equalizer. Sasa ni mchezo ambao umekamilika ndio, lakini kuna uharibifu na vilevile mashabiki kuumizwa katika sehemu husika. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi, zile hatua ambazo zitachukuliwa na shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF kuhusu huu mchezo wa Gor Mahia na vilevile Nairobi United. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare.